Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi. Leo hii ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, shauri ambayo tumekuwa tukiripoti kwa zaidi ya miezi minne, ambalo lilikuwa ni shauri namba 11 la kesi ya mauaji ambalo lilisajiliwa mwaka 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, hatimaye leo hii limefika tamati baada ya mwendesha mashtaka wa serikali kupitia kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza, kwa maana ya kifungu cha 91(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kinampa nguvu mwanasheria mkuu wa serikali kuiomba mahakama kuondoa kesi ambayo iko mahakamani, lakini pia kuiomba mahakama kurejesha kesi kwa namna ambavyo yeye ataona inafaa. Leo hii mbele ya mahakama ya hakimu mkazi ikiwa inasikiliza na Mheshimiwa Harriet Muhega, mawakili upande wa serikali wameiomba mahakama kuondoa shauri hilo na kueleza kwamba serikali haina nia ya kuendelea na shauri hilo. Kesi hiyo ambayo ilikuwa inakabili washitakiwa 24 wakazi wa Loliondo imefutwa leo hii katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, na washtakiwa wote wameachiwa huru bila masharti yoyote. Katika kesi hiyo kulikuwa kuna madiwani 10 wa Chama cha Mapinduzi ambao pia ni miongoni mwa watu walioachiwa na wananchi wengine. Shauri hili lilianza kusikilizwa kutokana na kesi iliyofunguliwa mahakamani hapa ya mauaji. Inaelezwa kwamba washtakiwa wote hawa walishtakiwa na kosa la kumuua askari wa jeshi la polisi alikuwa anafahamika kwa jina la Koplo Ganus Mwita katika eneo la Loliondo. Kwa hiyo kufutwa kwa kesi hii kwa siku ya leo, washtakiwa wote wanakuwa huru na kuendelea na maisha yao ya kila siku. Kutokea katika mahakama hii unaweza ukaweka maoni yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Baba.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.